Ndugu wananchi, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupatia uhai kukutana tena siku ya leo, na kipekee kabisa wa waratibu wa programu hii kunikaribisha kuwa mgeni rasmi wa programu hii. Vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru wenzetu wa UNICEF wakishirikiana na ofisi ya Rais, tawala za mikoa pamoja na wizara yetu ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa namna ambavyo wanafanya kila namna kuona watoto wetu wanapata elimu na asiachwe mtoto hata mmoja. Vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo anavyofanya kazi usiku na mchana kuleta miradi ya maendeleo katika maeneo yetu, hasa maeneo yetu haya ya vijijini. Mheshimiwa Diwani amesema na ameitamka miradi mingi ambayo imeletwa katika kata yetu, lakini leo kipekee kabisa kwa sababu tuko katika shughuli ya elimu katika kata yetu hii ya Nkangamo, katika kijiji chetu cha Chiwanda, katika shule yetu ya Chiwanda, tayari kuna fedha zaidi ya milioni 100 zimewekwa katika ujenzi wa madarasa 6. Lakini vile vile kuna matundu ya vyoo yamejengwa matundu 17 ili watoto wetu wapate maeneo mazuri ya kujifunzia. Lakini kama itoshi, kuna vifaa vya tehama vimepelekwa pale. Ndugu zangu, haya yote yanafanywa ni kwa ajili ya watoto wetu wapate elimu iliyo bora. Hivyo miundombinu hii itakuwa haina maana sana kama watoto wetu hawaendi shule. Na wewe mzazi au mlezi huwezi kuona manufaa ya miundombinu hii kwa kuiangalia kama umpeleki mtoto shule. Hivyo ninawasihi sana katika programu hii tushirikiane kuwaandikisha watoto na kuwarudisha watoto mashuleni, wale watoto waliokuwa nje ya mfumo wa elimu,
Mtoto ni wa serikali,
kwa sababu huyu mtoto ambaye aliyotoka katika mfumo rasmi wa serikali katika mazingira tofauti tofauti, katika changamoto tofauti tofauti, iwe ni changamoto za maisha magumu au ugumu wa maisha, iwe ni changamoto za utoro, iwe ni changamoto za mimba za utotoni, iwe ni changamoto zilizosababishwa na ulemavu, haijalishi. Kama ndugu yangu alivyosema, ni mtoto ni mali ya serikali. Hivyo serikali ina wajibu wa kumpa elimu na mzazi una wajibu wa kumpeleka mtoto shule.
aende na kamati pige chuma hapa ya kupeleke mtoto shule.
Programu hii japokuwa imeanza siku nyingi, lakini tunaendelea kuipa msisitizo ili sasa tuhakikishe watoto wetu wanapata elimu. Walionitangulia kusema wamesema mengi. Kuna faida nyingi sana za kumpeleka mtoto shule ukilinganisha na kumwacha mtoto asipate elimu.
Kosa la jinai.
Wengi mtasema mtoto nimpeleke akafanye biashara ndogo ndogo, Mtoto nimpeleke kwenye shughuli za kilimo, lakini usipowekeza kwenye mtoto huyo, baadaye atakuwa ni mzigo kwako wewe.
Haki ya Mungu tena sana.
Na hata Biblia inasema,
Ayubu mstari wa 6.
hasa niwaambie wakina mama, mtunga Zaburi katika Biblia alisema, mtoto msumbufu mzigo wa mama, si ndio? Sasa wakina mama niwaambie, nyinyi mna wajibu mkubwa kuhakikisha watoto wenu wanakwenda shule, kwa sababu kwa namna wa Afrika tulivyo, watoto wetu wanakaa muda mrefu na kina mama. Kwa hiyo wakina mama, msiwaache watoto wasiende shule, muhakikishe watoto wanaenda shule. Na uzuri siku hizi mtoto akisoma akipata kazi kama mimi au kama mheshimiwa diwani, kama maafisa elimu hapa, kama dada yangu wa UNICEF, wakina baba, sisi tuna bahati mbaya sana, wakina mama ndio wanakuwa wa kwanza kukumbukwa. Watoto wengi wanawatunza wakina mama zaidi kuliko wakina baba. Sasa wakina mama wekezeni, kwa sababu hao watoto, mtoto hata awe mtukutu vipi hawezi kumsahau mama yake.
Haki ya dada. Sasa.
Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana. Watoto hawa tunawekeza sasa hivi, tunawekeza kwa ajili ya taifa letu la baadaye.